Vipi mtazamaji wa Sema Africa Media TV, ni mimi mtangazaji wako Ismail kutoka Sema Africa Media. Leo hii tumkumbuke kidogo nyota wa zamani wa muziki wa pop wa Marekani, naye si mwingine bali ni Michael Jackson. Sote tunajua kwamba Michael Jackson ni msanii ambaye alikuwa na kupata mafanikio zaidi na kujulikana dunia nzima kulingana na kazi zake za sanaa pamoja na ushawishi wake mkubwa wa kuvuta watu katika sehemu mbalimbali pamoja na kushajihisha maendeleo au kupinga vikali vitu vyote ambavyo vilivyokuwa havipaswi kuwepo katika dunia au katika nchi husika. Tumwanze kumwangalia Michael Jackson ni nani? Michael Jackson kwa jina lake anaitwa Michael Joseph Jackson. Huyu alizaliwa Gary, Indiana mwaka 1958 Agosti 29. Ni mtoto wa nane katika familia ya watoto 10 ya mzee Jackson, ambao wapo kaka zake waliomtangulia na pia wapo ndugu zake ambao walikuwepo chini yake. Mama yake Bi Catherine, huyu alikuwa ni mpiga piano mzuri tu kwa pale miaka hiyo alipokuwa anaishi pamoja na baba yake, baba ambaye na alikuwa mzee Joseph Jackson. Huyu alikuwa ni boxer, yani ni mpiganaji wa boxer pamoja na crane driver. Michael Jackson alianza mziki wake akiwa na miaka 6 na alianza kwa kuingia katika kikundi ambacho kinaitwa Jackson 5 ambacho kilikuwa pamoja na ndugu zake. Hapo alifanya kazi kwa pamoja, akaanza kidogo kidogo kumprove mpaka pale ambapo alipokuwa na uwezo wa kuanza na kutoa album zake. Kuna album nyingi sana alizozitoa Michael Jackson, kama albamu yake moja hapa tuiangalie, inaitwa Motown ambayo ilitoka mwaka 1968. Kuna album inaitwa Off the Wall ambayo ilitoka mwaka 1979. Pia kuna Thriller 1982. Hizi albamu zake ambazo alizozitoa ni albamu ambazo zilikuwa zikimuinua kidogo kidogo kimuziki. Pamoja tunajua kwamba sekta ya muziki kila ambavyo unavyofanya vizuri ndiyo mashabiki au hadhira itakavyokupokea na kukuweka ile nafasi ambayo unayostahili. Michael Jackson alianza na albamu yake ya kwanza, akaja na albamu yake ya pili, pia alitisha zaidi na albamu yake ya tatu ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Thriller. Hii Thriller ni albamu yake ambayo ilimpa tunzo nyingi sana kutoka MTV Award. Pia alipokea tunzo kama hapa tukiangalia kama 11 kutoka MTV pamoja na R&B ambazo zilizotokea huko Marekani. Katika tunzo hizo alizopokea, ndani yake kulikuwa kuna tracks ambazo zilizokuwa zinamwezesha au kumvuta katika sehemu ya mafanikio. Tukizungumza track ambayo inaitwa Billie Jean, tukizungumza track ambayo inaitwa Thriller yenyewe, tukizungumza track ambayo inaitwa Beat It, hizo nazo ndio track ambazo zilizokuwa zinakaa na kumvuta kimziki mpaka pale ambapo alipokuwa anaweza, mpaka pale ambapo alipoweza kufikia mafanikio yake. Kiupande huo huo, Michael Jackson pia alikuwa anaonekana kama ni mpinga unyanyasaji pamoja na freedom fighter. Kupinga unyanyasaji pamoja na hiyo freedom fighter alikuwa anapinga kutokana na shughuli yake hiyo hiyo ya kisanii, ambapo alipokuwa anatoa nyimbo ambazo zilikuwa zinagusa hisia za wale watu ambao waliokuwa wanahitaji msaada kulingana na kitu fulani ama kulingana na hali yenyewe ya maisha au kujikwamua kwa uchumi. Tukizungumzia track ambayo inaitwa Heal the World, alizungumzia kwamba ponyeni dunia, kumaanisha kwamba zile agent zote ambazo zinazosababisha parasite au zinazokula maendeleo ya watu, ilikuwa wanatakiwa sasa waachiwe uhuru watu na kuweza kuendeleza katika maisha yao. Tukizungumza They Don't Care About Us ambayo ilitoka Brazil, bonge la songe ambalo lililohiti, lakini ndani yake lilikuwa linazungumzia jinsi ambavyo kwamba watu wanahitajika uhuru na kufanya shughuli zao wao wenyewe. Alipokea tunzo kama ni mwakilishi mzuri sana wa hip hop Marekani. Alipokea tunzo ya kutoa album bora zaidi Marekani. Alipokea tunzo ambayo iliweza kubeba video bora ya Kimarekani ya Grammy ambayo ilihusisha video ya Thriller, ambayo ile video inayoonyesha kwamba anatoa video na mazombi, anafufuka makaburini na mazombi, anatoka madamu alafu anacheza nayo. Ile ilimpa tunzo pia na kitu chingine ambacho kilichomfanya kwamba Apate tunzo nyingi kutokana na stylist yake. Tunajua kwamba mbali ya muziki wa Michael Jackson, pia huyo alikuwa ni stylist ambaye alikuwa akivaa kulingana na mavazi yake pamoja na utembeaji wake. Pia style ambayo alikuwa anatumia kufikisha ile sanaa yake kwa hadhira ilikuwa ni kipekee sana. Tunajua kwamba Michael Jackson alikuwa ni Moonlight Walker ambaye anaweza akatembea miguu inaenda mbele huku anarudi nyuma yeye. Pia tunaweza tukamuona kwamba yeye alikuwa kama viatu vyake vina nini? Tunaweza tukasema vina smaku, anaweza akaenda mpaka chini akarudi zake. Yani zile zote zilikuwa ni ubunifu ambao alikuwa anatumia peke yake mpaka kufanikisha kufikia safari yake ya kimziki. Kifo cha Michael Jackson kiliwashangaza wengi sana ambao tu wafuatiliaji wa pop pamoja na muziki wa R&B. Michael Jackson alikatika ghafla tu au alikufa ghafla mnamo 2009 Juni 25 saa 12 jioni. Vyombo vyetu vya habari vilivyokuwepo vya dunia pamoja na vya Marekani vilitangaza kwamba sumbuliwa na ugonjwa wa moyo ambao huo ulimpelekea kifo, na kifo chake pia kimethibitishwa kwa na daktari wake ambaye alikuwa akiishi naye nyumbani kwake. Ungana nami katika kipindi chengine kijacho kwa ajili ya trending pamoja na taarifa mbalimbali za wasanii pamoja na kimichezo. Pia usisahau kulike, kufollow, kusubscribe na kucomment channel yetu ambayo inaitwa Sema Africa TV. Asanteni na karibuni sana.